Haleluya. Wapendwa, unapoabudu, abudu Mungu. Ni wakati wa kumsifu, kaweze kumsifu. Tukuze kwa nguvu zako na amani yako yote. Maana Bwana, nimetambua kwamba wewe umwema. Maishani mwangu umekuwa mwema. Maishani mwa yule mama umekuwa mwema. Maishani mwa yule baba umekuwa mwema. Tumetambua kwamba wewe umwema. Bwana, nimetambua wewe umwema. Oh Bwana, nimetambua wewe umwema.
Nataka nione mikono juu, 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 juu. Inua, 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 inua Yesu, inua. Inua, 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 inua. Vigelegele. Oh, mwema. Oh, Yesu mwema. Baba mwema. Fadhili zako mwema. Kwa wema wako mwema. Baba mwema. Uzima wako mwema. Baraka zako mwema. Kwa nguvu zako mwema. Baba mwema. Baba mwema. Baba mwema. Baba mwema. Baba mwema. Yawe mwema. Yawe mwema. Hallelujah. Vigelegele kwa Yesu. Lazima tukutukuze, lazima tukuabudu, lazima tukuinue, maana hatuna budi kutenda hivyo kwa mengi ambayo umetutendea ewe Yesu, kwa mengi ambayo umetutendea Mungu wa mwanzilishi. Shangwe na vigelegele. Yawe tunakuabudu. Yawe, Yawe twakuinua. Yawe, Yawe twakuinua. Yawe, Yawe twakuinua. Yawe, Yawe twakuinua Baba. Yawe, Yawe twakusifu. Yawe, Yawe twakusifu Yawe. Yawe, Yawe twakuabudu. Yawe, Yawe twakuabudu Yawe. Tunamtukuza Mungu aliye hai, aliyekupatia uzima siku ya leo. Umekirimiwa tu, ni wengi wametamani, wengine wamekosa kabisa. Tukuze Mungu ama mwanzilishi mpendwa. Yawe, Yawe nakuinua. Yawe, Yawe nakuinua. Yawe, Yawe nakuinua. Yawe, Yawe
Kazi nzuri ambayo mnamtukuza huyu Mungu aliye hai, Mungu wa mama mwanzilishi katika mtumishi wake. Amen.
Amen.
Na waomba wapendwa tusimame tumrudishie huyu Mungu wetu wa mama mwanzilishi shukrani kwa kuletwa tena Alhamisi ya leo. Haleluya.
Hallelujah.
Tunaenda kumsifu Bwana maana ni siku ya maombi. Mungu wa mwanzilishi ametupenda, ametuleta tena tukapate kumuinua, tukamsifu, maana liko lengo la ajabu jioni ya leo kwa wapendwa kupona. Haleluya.
Hallelujah.
Tunaenda kumwimbia Bwana wamwendea Yesu kwa kusafiwa na kuoshwa kwa damu ya kondoo. Haleluya.
Hallelujah.
Oh, wamwendea Yesu kwa kusafiwa na kuoshwa kwa damu ya kondoo, neema yake imemwagiwa, umeoshwa kwa damu ya kondoo. Oh, wamwendea Yesu kwa kusafiwa na kuoshwa kwa damu ya kondoo, neema yake imemwagiwa, umeoshwa kwa damu. Oh, kweli uoshwa, uoshwa kwa damu itutakasayo ya kondoo, safi nguo nyeupe mno. Oh, amwandama daima mkombozi na kuosha kwa damu ya kondoo, ya kusulubiwa ya mavazi yafuliwe kwa damu. Oh, kweli uoshwa, uoshwa kwa damu itutakasayo ya kondoo, safi nguo nyeupe mno.
Uoshwa kwa damu itakasayo ya kondoo, iwe safi nguo nyeupe mno. Oh, kweli uoshwa, uoshwa kwa damu itakasayo ya kondoo, iwe safi nguo nyeupe mno. Mungu wa mama mwanzilishi abariki wapendwa.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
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 Ndugu zangu wapendwa,
My beloved brethren,
ni shukurani kubwa tena
it's great gratitude once again
kwa Bwana Mungu wa mwanzilishi kutuleta tena jioni ya Alhamisi.
to the God of our founder for bringing us this Thursday evening.
Yeye ana kusudi, ana malengo na sisi.
He is determined. He's aimed.
Hakutuleta bure, ana malengo na sisi.
He didn't bring us in vain. He has an aim for our lives.
Kwa sababu hiyo amekwisha kuweka neno lake ndani ya mtumishi wake ili anene na sisi, atusongeze mbele, atuambie makusudi ya Mungu wao.
Because of that reason, he has already put his word in the servant of God so that he speaks to us and takes us closer and tell us the aim of the God of what he's being determined about our lives.
Anakusudia nini kwetu sisi? Amekusudia nini kwetu sisi?
What is he aiming with our lives?
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ndio maana ya kutuleta hapa.
That's why he has brought us here.
Ana makusudi na lengo kwa ajili yetu sisi.
He has an aim and a determination for us.
Kwa hivyo tulivyokuja, tutulie, tumsikilize mtumishi wa Mungu anene na sisi, atuambie kila kusudi la Mungu, atuambie kila makusudi ya Mungu kwetu sisi.
So as we've come, let's be settled and listen to the servant of God to minister to us and tell us every aim of God. He tells us the aim of God for our lives.
Maana ni hilo tu tunalingojea kwetu sisi, na yeye yuko tayari kutuambia makusudi ya Mungu kwetu sisi ni nini.
So that's all. We are waiting for that. And he is ready to tell us the aim of God to us. What is it?
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo tutulie, tumsikilize mtumishi wa Mungu atuambie makusudi ya Mungu kwetu, atusongeze mbele, na kila neno alilopewa yeye hatatuficha, atatuambia.
So let's be settled and listen to the man of God to tell us the aim of God for us and takes us closer. And every word that he's been given, he is going to teach us. He will tell us.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Karibu mtumishi wa Mungu, unene na sisi, utuambie makusudi ya Mungu kwetu sisi.
Welcome, servant of God. You minister to us and tell us the aim of God for our lives.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Karibu sana.
Welcome.
Karibu sana.
Welcome.
Asante sana. Asante sana.
Bwana Yesu asifiwe sana wapendwa.
Amen.
Shukrani kwa Mungu wetu kutulinda
Great gratitude for God for securing us
na kutupa tena jioni ya leo.
and give us this evening once again.
Ametulaza salama, ametuamsha salama, ametupa kushinda salama
We've slept safely and we've woken up well. We've had a good day
mpaka tumefika kuona jioni ya leo.
until we've come to see this evening.
Amen.
Amen.
Kwa hivyo wewe ambayo umeona siku ya leo muhimu,
So you who have seen this day to be important,
hata umeacha shughuli zako umekuja,
you've left all your chores and you've come here.
Mungu wa mwanzilishi akubariki, na juhudi zako na kutabisha kwako si bure.
May God of our founder bless you. And your zealous and troubling yourself is not in vain.
Amen.
Amen.
Juhudi yako na kujitabisha kwako si bure.
Your zealous and your struggling is not in vain.
Bwana Mungu
The Lord God
ataonekana maishani mwako, maana yeye ni yule jana, leo na hata milele.
will be manifested in your life because he's the same yesterday, today, and forevermore.
Ataonekana maishani mwako.
And he has great plans for your life.
Uwe tu na kule kumngojea,
You should be waiting upon him.
maana wamngojeao Bwana,
Because those who wait upon the Lord,
chuo kinasema watapata nguvu mpya.
the Bible says that they'll get new strength.
Basi wewe unayemngoja na huchoki kukusanyika pamoja,
So you who doesn't tire gathering together,
nguvu mpya itakuja kesho. Kesho atakayeleta ni Bwana Mungu mwenyewe.
new strength will come to you tomorrow. And it's the Lord God who will bring it to you
Kwa bidii yako hiyo na kwa juhudi zako hizo, Nguvu mpya itakuja
with your diligence and your zealous.
The new strength will come,
na atakayeleta ni Bwana Mungu wetu.
and it's the Lord God, our God, who will bring it to you.
Kwa jinsi mwenyewe unavyopenda kule moyoni
Because you love in your heart,
na unavyojitabisha kule moyoni kumtafuta, na yeye alisema atafutaye ataona, na abishaye atafunguliwa, na aombaye atapewa.
and you're being troubled in your heart to seek. And he said, whoever will seek shall find, whoever knocks shall be opened for, and whoever asks shall receive.
Basi usikate tamaa katika kuomba, katika kubisha,
So in the knocking and praying,
ukiamini yeye alisema aombaye atapewa na abishaye atafunguliwa.
if you believe that he said, whoever asks will receive and knocks shall be opened.
Haleluya.
Hallelujah.
Anasema wenye mikono safi hao,
He says, those who have clean hands
tena na mioyo yao iwe meupe, hao wokovu wa Bwana watauona.
and they have clean hearts, them, they'll see the salvation of the Lord.
Haleluya.
Hallelujah.
Zaburi hiyo 24:4
Psalms chapter 24, verse 4
mpaka 6.
up to 6.
Mtu aliye na mikono safi na moyo mweupe, asiyeiinua nafsi yake kwa ubatili, wala hakuapa kwa hila, atapokea baraka kwa Bwana na haki kwa Mungu wa wokovu wake. Hiki ndicho kizazi cha wamtafutao, wakutafutao uso wako, ewe Mungu wa Yakobo.
He that hath clean hands and a pure heart, who hath not lifted up his soul unto vanity, nor sworn deceitfully, he shall receive the blessing from the Lord, and righteousness from the God of his salvation. This is the generation of them that seek him, that seek thy face, O Jacob.
Aliye kizazi
Who is a generation
cha watafutao Mungu, wenye njaa ya kuona uso wa Mungu.
of those who seek God, those who have the hunger to see the face of God.
Utaona wanajitabisha mikono yao kutenda yaliyo safi.
You see, they'll be troubled to do what is clean with their hands.
Utaona wanajitabisha mioyo yao kuwa meupe.
They trouble so that their hearts are pure.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana njaa yao ni kuona uso wa Bwana.
Because their hunger is to see the face of the Lord.
Njaa yao ni kuona wokovu wa Bwana.
The face of the Lord and the salvation of the Lord is what they want to see.
Utaona saa yote wanajitihada,
They always have the diligence.
wanajitihada kujitabisha mikono yao kuwa safi na mioyo yao kuwa meupe.
They trouble themselves and very diligent so that their hands are clean and their hearts to be clean and pure.
Hawataki ndani ya mioyo yao
They do not want to be in their hearts
kuwe na jambo la uchungu,
to have bitterness in them and not forgiving,
kutosamehe, dharau, uongo.
despise, lies.
Wanajitahidi mioyo yao iwe safi,
They are zealous for their hearts to be pure because their trust is to see the face of the Lord in their lives, in their works, in their generation.
maana tumaini lao ni kuona uso wa Bwana katika maisha yao, katika kazi zao, katika kizazi chao. Haleluya.
Hallelujah.
Na watu kama wale wajapochelewa, kesho uso wa Bwana watauona.
And such people, even though they get late, tomorrow the face of the Lord, they shall see it.
Amen.
Amen.
Watu kama hao wasiochoka kujitabisha, mikono yao kuwa safi na mioyo yao kuwa safi, kuwa meupe, wanatamani kuona uso wa Bwana
Such people, those who don't get tired to trouble, for their hands to be clean and their hearts to be pure and to be clean, they desire to see the face of the Lord
katika miili yao, waone uso wa Bwana,
in their bodies, to see the face of the Lord, the wellness of the Lord, the blessings of the Lord, the peace of the Lord, the joy of the Lord.
uzima wa Bwana, baraka za Bwana, amani ya Bwana, furaha ya Bwana, wataiona.
They shall see it.
Haleluya, wataiona.
Hallelujah. They shall see it.
Basi awezaye kutuumbia moyo huo ni Bwana Mungu.
It's the Lord God who can create that heart.
Kule moyoni ukiwa na njaa.
If you have the hunger in your heart.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio unaona una mikono safi,
If you see you have clean hands
hata unashangaa, na mbona mimi na kazi nzuri,
and you're surprised that you have very good works,
kama ni kuungama dhambi naungama,
I confess my sins.
kama ni kutoa zaka natoa, kama ni kubarikiwa ndugu na wadada na bariki,
If it's giving the tithe, I do so. If it's blessing brothers and sisters, I do so.
lakini mbona siuoni uso wa Bwana?
But how comes I'm not seeing the face of the Lord?
Mwingine ana maswali hayo hayo.
There are people who have such questions.
Usijivike haki.
You should not feel you're righteous.
Kila saa jione mikono yako haijakuwa safi kabisa.
You should see yourself that your hands are not clean.
Yaweza kuwa kweli wewe waiona safi kweli,
Maybe you might see that you're clean, but your heart
lakini moyo wako hauko mweupe kwa jambo moja au lingine.
is not pure in one thing or the other.
Una kutokuachilia, una kutosamehe.
You do not pardon. You do not forgive.
Maybe unaishi na mumeo na mkeo,
Maybe you are living with your wife or husband.
nje una amani kabisa, ukienda nje hata watu wanasema ndugu yuko hapa kweli, lakini ukija hapa ndani ya nyumba hapa,
You have very much peace outside. When you go out, you'll see peace. But when you come inside the house, hallelujah, your heart is not pure.
haleluya, moyo wako si mweupe. Na huyu wa nyumbani mwako huyu, hata yeye naye anashangaa, kwani mimi, ana maswali, kwani mimi nimekosa nini kwa ndugu?
And with the person at home. And they're even surprised. He questions himself or herself, what have I done?
Mbona hana siku ana amani?
How comes there's no day that they have peace?
Basi lakini nje ukienda
That's it. But when you go outside, people are happy.
watu wana furaha, una furaha na watu,
You're happy with people.
basi umepungukiwa na neno moja,
So there's something that you're lacking.
huna pendo kamili na wa nyumbani mwako.
You do not have complete love with the people of your home.
Mikono yako ni safi kweli, una kazi nzuri kweli, lakini moyo wako si mweupe hapa nyumbani.
Your hands are surely clean. You have very good works. But your heart is not pure back home.
Moyo wako si mweupe pengine kule kazini.
Your heart is not pure maybe back at work.
Moyo wako si mweupe kule shambani.
Your heart is not pure at the farm.
Moyo wako si mweupe katikati ya majirani.
Amidst the neighbors, your heart is not pure.
Ndio unaona uso wa Bwana huoni, hata uone uzima kamili mahali.
That's why you don't see the face of the Lord. For you to feel complete wellness,
Mungu anashindwa kudhihirisha uso wake mahali pale, maana moyo wako si safi.
God is unable to manifest his face in you because your heart is not pure.
Una mikono kweli safi, lakini moyo wako si mweupe mahali fulani.
You have truly clean hands, but your heart is not pure at some point.
Haleluya!
Hallelujah.
Ndio hatuchoki kuja, tuchoki kuja kumwomba Bwana Mungu wetu ili tufikie usafi wa mioyo, na yeye ndiye awezaye kutusafisha mioyo yetu ili tuweze kumwabudu katika roho na kweli, ili atudhihirishie uso wake,
That's why you don't get tired coming. We don't get tired coming to pray to the Lord God our God so that we can get to the cleanliness of hearts. And he's the one who can cleanse our hearts so that we can worship him in spirit and in truth, so that he can manifest his face,
tufikie kuona baraka zake.
so that we can see his blessings.
Haleluya.
Hallelujah.
Mmoja akamwendea Bwana Yesu,
One told the Lord Jesus,
maana anajihisi ameshika sheria zote.
because they feel that they've got all the laws.
Sasa anashangaa, mbona siuoni uso wa Bwana?
So he's surprised why he's not seeing the face of the Lord.
Maybe ni kazi zake,
Maybe it's at it works
pengine ni nyumbani mwake.
or back at home.
Akahisi mimi ufalme wa mbinguni huu,
So he felt that the kingdom of heaven, he has very good and clean works,
ana kazi safi kweli, lakini anajihisi amepungukiwa na jambo.
but he feels that he has something that he's lacking.
Haleluya.
Hallelujah.
Kamwendea Bwana Yesu akamwambia, Bwana,
He went to the Lord Jesus and told him, which thing
ni jambo gani nitende nipate kuona ufalme wa Mungu?
that I should do so that I can see your kingdom?
Haleluya.
Hallelujah.
Ni jambo gani nitende nipate kuona ufalme wa Bwana Mungu?
Which thing should I do so that I can see the kingdom of the Lord?
Maana ana mikono safi kweli, lakini anajihisi mbona bado sijauona uso wa Bwana pale?
Because he truly has clean hands, but he feels, how comes I have not seen the face of the Lord yet?
Hata wewe uko hapa unashangaa mbona siuoni uso wa Bwana pale.
Maybe you're right here. You're surprised when you're not seeing the face of the Lord.
Kuna mahali hujauona wokovu wake kamili, kuna mahali hujaona utukufu wake kamili.
There's a place you've not seen his salvation. There's a place you've not seen his glory.
Lakini ukipima kazi yako, hata wajivunia na kazi zako, wajivunia na kuhubiri kwako, wajivunia na kutoa kwako, wajivunia na kupenda kwako wa ndugu,
But if you prove your work and you are proud of yourself, you are proud about your preaching, you are proud about your giving, you are proud of how you love brethren, that's okay.
sawa, una kazi safi kweli, lakini Mungu hana upendeleo.
You have clean works, but God is not unjust.
Haleluya.
Hallelujah.
Wala yeye si dhalimu asahau kazi ya mtu.
And he's not unjust to forget someone's work.
Anyway, kama
If
ni kumekuwa na ugumu huo,
there's that difficulty,
ni kipimo cha Mungu.
it's the weighing scale of God.
Anapima pendo lako likoje.
He's proving of how your love is.
Basi wewe endelea kutenda mema na moyo wako kuwa mweupe,
So go on doing good and your heart to be pure.
uso wa Bwana utauona.
You'll see the face of the Lord.
Lakini mtu ambaye anatafuta Mungu hajioni ametenda haki.
But one who is seeking God, they don't feel they have done right.
Haleluya.
Hallelujah.
Hajivunii haki zake.
They're not proud about their rights.
Sina fedha, sina dhahabu,
I don't have silver nor gold,
lakini nimeponywa kwa sehemu,
but I've been healed partially,
ijapo sijafikia kupona kamili,
even though I've not got to the complete healing,
lakini nashinda kuja hapa kila wakati.
but I always come here every time.
Kwa kazi ya umoja.
in the work of unity.
Amen.
Amen.
Hata nimelala na mbavu zimeshikwa usiku kucha,
I've had a congested breast, but in the morning, I come to unity.
lakini asubuhi naja kwa umoja. Utagonga nyundo? Nitagonga.
Are you going to hit the hammer? Yes, I will.
Moyoni nasema kama ni kuanguka,
In my heart, I say, if it's falling off, let me fall amidst the brethren.
nikaanguke katikati ya wandugu. Kumbe hivyo natimiza haki ya Mungu.
So I'm not fulfilling the law of God.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini nasikia tu sitendewi haki,
But I feel right is not done to me, and I don't tell it to anyone.
na sisemi na mtu, najaa kunungunika kule moyoni, na laumu kule moyoni.
I always murmur in my heart and blame inside my heart. And I felt the face of the Lord.
Nikajihisi uso wa Mungu siuone katika uzima wangu,
I'm not seeing it in my wellness,
katika kufanikiwa kwa nyumbani kwangu,
in my succeeding in my home,
ijapo mikono yangu ni safi kwa kazi za umoja hizi hizi.
even though my hands are clean in the works of unity.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini Mungu akanijalia kufikia kutafuta usafi wa moyo kwa kiasi,
But God enabled me to get to seek the cleanliness of my heart a little bit, to ask the men of God, what should I do?
kuuliza watu wa Mungu, nifanyeje? Maana mimi sina amani pale, sina furaha pale.
Because I don't have peace here. I don't have joy here.
Ninaposahihishwa nasikia nimeachana na mtu kama huyo.
When I'm corrected, I feel offended.
Basi wahubiri nao wakanipenda.
So the preachers really loved me.
Nilikuwa mimi sifichi unyonge wangu,
I never used to hide my infirmities,
kushindwa kwangu.
me being defeated.
Hilo ndilo lilinisaidia.
It really assisted me.
Nilikataa kuishi wokovuni maisha ya hila.
I refused to live in salvation while in deceit.
Siamini kitu nasema hapa siamini.
If I don't believe, I say I don't believe.
Sipendi nasema hapa nasikia kutopenda, ijapo kupenda nataka.
If I don't love, I say that I do not. Even though I really want to love.
Sikukosa kufundishwa.
And they didn't lack to teach me.
Wahubiri wakanipenda kunifundisha.
The preachers loved to teach me.
Kitu nilikataa kuishi maisha ya hila.
Something that I refused, to live deceitfully.
Ilikuwa moyo wangu napewa kuzungumza kweli.
My heart always spoke the truth.
Namwambia pastor, njoo hapa.
I tell Pastor, come over here.
Mimi siamini hapa, lakini ndani mwangu kutaka nataka,
I don't believe here. And I really want in my heart.
lakini kuweza siwezi.
But I'm unable to.
Nilikuwa mtumwa wa shetani,
I was a slave of the devil
ananitumikisha nisivyotaka,
and made me to be a slave the way I do not want to,
amenitia uchungu nisivyotaka,
and bring me to bitterness where I do not want to,
amenitia kutosamehe nisivyotaka.
and get me to unforgiveness and I did not want, because I had the forces of a curse from back home, from my mother and father.
Maana nilikuwa na nguvu ya laana tangu kwetu kule kwa babangu na mamangu. Wahubiri wakanifundisha, wahubiri wakanipenda.
The preachers taught me, and the preachers loved me.
Haleluya.
Hallelujah.
Nayo ilikuwa ni njaa yangu, niokoke, moyo wangu upewe kupenda, kuwa na amani na watu.
And it was my hunger to be saved, and my heart is made to love, to have and follow peace with all people.
Haleluya.
Hallelujah.
Mungu anasema wenye njaa na kiu ya haki watashibishwa.
And God says, those who have the hunger and thirst for righteousness shall be filled.
Kwa kiasi akanifikia kuokoka.
And I got a little bit of it and got to salvation.
Haleluya.
Hallelujah.
Nikauona uso wa Bwana nilipookolewa na uchungu nyumbani
I saw the face of the Lord when I was saved from the bitterness at home and in church, amidst the brethren.
na kanisani, katikati ya wandugu, nikafikia kuweza kurudiwa na kukubali kurudiwa.
I was able to be proved and accepting it.
Nikaanza kuona uso wa Bwana.
I started seeing the face of the Lord.
Maana Mungu anaonekana mahali makao yake ni roho yako.
Because God is manifested and the fortress is your heart.
Hafanyi kazi mahali penye uchungu, pasipo na kufanya suluhu, penye kulaumu, penye dharau, penye fitina.
He doesn't work where there's bitterness, where there's no solution, where there's blaming, where there's despise, where there's discord.
Haleluya, hafanyi kazi hapo.
He doesn't work in such a place.
Amen.
Amen. And he
Tusomee Marko 10:17, tuteremke hapo chini.
read for us Mark chapter 10, verse 17.
Hata alipokuwa akitoka kwenda njiani, mtu mmoja akaja mbio, akampigia magoti akamuuliza, Mwalimu mwema, nifanye nini nipate kuurithi uzima wa milele? Yesu akamwambia, kwa nini kuniita mwema? Hakuna aliye mwema ila mmoja, ndiye Mungu. Wazijua amri: usiue, usizini, usiibe, usishuhudie uongo, usidanganye, waheshimu baba yako na mama yako. Akamwambia, Mwalimu, haya yote nimeyashika tangu utoto wangu. Yesu akamkazia macho, akampenda, akamwambia, umepungukiwa na neno moja. Enenda ukauze ulivyo navyo vyote, uwape maskini, nawe utakuwa na hazina mbinguni. Kisha njoo unifuate. Walakini yeye akakunja uso kwa neno hilo, akaenda zake kwa huzuni, kwa sababu alikuwa na mali nyingi.
And when he was gone forth into the way, there came one running and knelt to him and asked him, Good master, what shall I do that I may inherit eternal life? And Jesus said unto him, Why callest thou me good? There is none good but one, that is God. Thou knowest the commandments: do not commit adultery, do not kill, do not steal, do not bear false witness, defraud not, honor thy father and mother. And he answered and said unto him, Master, all this have I observed from my youth. Then Jesus, beholding him, loved him and said unto him, One thing thou lackest, go thy way, sell whatsoever thou hast, and give to the poor, and thou shalt have treasure in heaven, and come and take up the cross and follow me. And he was sad at that saying, and went away grieved, for he had great possessions.
Haleluya.
Hallelujah.
Hata wewe waweza kuwa uko humu unashangaa, kwani nimekosa wapi?
You can be right here. You are surprised. Where have I gone wrong?
Ni kitu kinakaa ndani ya moyo wa mtu,
It's something that dwells in the heart of a person,
ndani ya moyo wa mtu.
in the heart of anyone.
Maswali hayo, kwani mimi nimekosa nini?
All the questions, why? What am I lacking?
Watu wajapobarikiwa, wajapofikia kupona, wajapopata amani, kwani mimi ni nini nimekosa?
When people are blessed, when they get to healing, when they get peace, then what am I lacking?
Unakujihesabia haki moyoni mwako.
And you justify yourself in your heart.
Maana ukiangalia kila mwezi sikosi kutoa zaka
Because when you observe it, you always give out tithe
tena kamili.
and fully.
Wewe waiona ni kamili, lakini pengine Mungu haioni ni kamili.
You see it's fully, but God doesn't see that it's complete.
Kamili yako ni kwamba nimetoa percentage sawa sawa na mshahara wangu,
Your completion is you have given the percentage in accordance to your salary.
lakini pengine sauti ya Mungu inavyokujia sivyo unavyotimiza.
But that's not the voice of God. That's not how you fulfill the voice of God.
Kama ungenyenyekea.
If you could humble yourself, hallelujah,
Haleluya, haleluya.
hallelujah.
Huyu naye ni jirani yetu, ni ndugu kama wewe na mimi, anakaa kanisani kama vile ulivyokaa na mimi,
And this is also a neighbor and a brother like you and I, and stays in church the way you and I do,
ana kazi za Mungu kweli anazitimiza, ana bidii ya kutimiza amri za Mungu.
and they fulfill the works of the Lord, and they have the diligence to complete the commands of God.
Hata akitembea hivi haoni sababu ya kutokuwa na upungufu maishani mwake,
As they walk, they don't feel that they have deficiencies. They need to have deficiencies in their lives.
maana anashika maagizo kama Mungu anavyosema.
They have held the commands just as like God commands.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini anakuomba ombako hajaona uso wa Mungu mahali,
But when he has prayed and not seen the face of the Lord,
hajaridhika na wokovu wa Mungu mahali.
he is not contented with the salvation of the Lord in him.
Sana shangaa, kwani wale wanaobarikiwa wao wafanyaje?
So he's surprised. When those who are blessed, what do they normally do?
Haleluya.
Hallelujah.
Mtu ambaye
One who
ana kiburi ndani ya moyo wake.
has pride in their heart.
Huyu kilichokuwa kinamsumbua ni kiburi.
What was bothering this person was pride.
Ndio akamwendea Bwana Yesu
That's why he went to the Lord Jesus,
kutaka kusaidiwa
wanting assistance
kujua upungufu wake uko wapi.
to know where his deficiencies are.
Lakini kwa sababu yeye mwenyewe
But because himself
ana kiburi, anamwendea Yesu, lakini hana kujiona hajafika bado, hana kujiona hajatimiza mapenzi ya Mungu bado, ana kujiona amefanya sawa.
has pride, he goes to God, but he doesn't feel that he has not yet attained. He doesn't feel that he has done the will of God. He feels that he has done right.
Yesu akampenda sana.
Jesus really beholded him.
Nifanyeje nipate kuurithi ufalme wa mbinguni?
What should I do so that I can inherit the kingdom of heaven?
Haleluya.
Hallelujah.
Yesu akamwambia,
Jesus told him, no, I'm not good.
mimi si mwema. Maana alimwambia mwalimu mwema, akamwambia mimi si mwema mimi.
Because he told him a good master, and he said, I'm not good.
Aliye mwema ni mmoja, ni Mungu.
It's only God who is good.
Lakini ukitaka kurithi ufalme wa mbinguni, wewe zishike amri za Bwana Mungu.
But if you want to inherit the kingdom of heaven, you just uphold the commandments of the Lord.
Ni zipi basi?
And what are they?
Yesu akamtajia,
And Jesus mentioned all of them.
usiibe, usiue, usizini, usiseme uongo, heshimu baba na mama.
Do not steal, do not kill, do not commit adultery, do not bear false witness, honor your father and mother.
Haleluya.
Hallelujah.
Hata yeye alicheka kwanza,
And he really laughed at it.
Maana kwa hakika hayo 100% anayatimiza.
Because surely he had fulfilled them 100%.
Akasema tangu utoto mimi hayo nayatimiza, ni lipi nimepungukiwa nalo?
And he said, since I was a child, I have fulfilled them. So what am I lacking?
Bwana Yesu akafurahi, akamkazia macho, akijua hapa nimepata mwanafunzi, kuonyesha hata lile ambalo nitamwambia ambalo amepungukiwa nalo hakika atalishika.
And the Lord Jesus was happy, and he beholded him, knowing that he has got a disciple here, showing that whatever I will tell him that he's lacking, surely he shall uphold it.
Akamwambia umepungukiwa na neno moja,
So you are lacking one thing.
una mikono safi kweli, lakini moyo wako si mweupe.
You have clean hands, but your heart is not pure.
Kivipi?
How is it?
Watolea Mungu kweli, lakini si kamili.
You're giving out to God, but not fully.
Kauza ulivyo navyo, wape masikini, alafu nifuate.
Go and sell whatever you got and give to the poor, then you follow me.
Haleluya.
Hallelujah.
Hilo ndio umepungukiwa nalo.
So I know that's what is lacking.
Kauza ulivyo navyo vyote.
Go and sell all your possessions.
Pengine kutoa alikuwa anatoa,
Maybe he was giving,
lakini si kamili vile anavyofanya.
but not fully as he should do.
Hapo ndio palipokuwa na uzito wake hapo.
So that was where he was burdened.
Hata asikiapo mtu kanisani anasema nilitoa ng'ombe iende kwa mkutano.
When he sees someone in church that they gave out a bull to go for the crusade, hallelujah.
Haleluya. Anashangaa ng'ombe nzima uitoe iende tu hivi hivi.
They're surprised the whole bull, you give it out to just go freely just like that.
Hapo Mungu nisamee.
Now, God, just forgive me.
Atatoa kweli yeye, ni sukari, ni majani, lakini ile sauti ya Mungu yenyewe ile
They shall surely give it, if it's sugar or it's tea leaves. But the voice of God itself, they fear it.
anaiogopa. Alipoambiwa na Bwana Yesu, kauze ulivyo navyo alafu unifuate, aliondoka akakasirika.
So when he was told by the Lord Jesus, go and sell all your possessions and follow me, he left being grieved.
So ukiwa humu kanisani, Mungu wetu anatupenda, anakuwazia mema, anataka ajidhihirishe maishani mwako na mwangu.
So if you're right here in church, our God loves us and he thinks well about you. He wants to manifest in your life and mine.
Popote unapoona upungufu huwa si bure,
Where you see deficiencies, it's not in vain.
na kama ni jaribu, simama ukitenda mapenzi ya Mungu.
And if it's a trial, be firm and do the will of God.
Kesho utaona wokovu wa Mungu umekuja pale.
Tomorrow you'll see the salvation of the Lord coming upon you.
Usichoke, kesho utauona wokovu.
Don't be tired. You shall surely see the salvation of the Lord.
Haleluya.
Hallelujah.
Watenda haki, wafanya yaliyo mapenzi ya Mungu, na wokovu hauko, na huna hukumu ndani, moyo wako ni safi.
You are doing right. You are doing the will of God, and the salvation is not there, and you don't have any judgment with you. Your heart is pure.
Haya, usichoke wala shetani asikufanye ukate tamaa.
Don't be weary, or maybe the devil makes you to give up.
Endelea kutenda hivyo,
Go on doing that.
wokovu wa Bwana utauona,
You shall see the salvation of the Lord, because God is not unjust.
maana Mungu si dhalimu. Huyu akakasirika huyu.
And he was grieved.
Haleluya.
Hallelujah.
Akaondoka, hakuaga,
And he left, and he didn't even bid farewell.
akaondoka ndiye huyo.
He just left and went his way.
Hata waliokuwa na Bwana Yesu walishangaa.
Those who saw the Lord Jesus were even surprised.
Yesu akawaambia msishangae, ukisoma huko chini kuendelea.
And Jesus told them not to be surprised. If you read onwards,
Akawaambia wanafunzi wake msishangae, si rahisi tajiri kuingia katika ufalme wa mbinguni.
he told the disciples, don't be surprised. It's not easy for the rich people to get into the kingdom of heaven.
Si rahisi tajiri kuingia katika ufalme wa mbinguni, si rahisi.
It's not easy for the rich to get into the kingdom of heaven. It's not very easy.
Haleluya.
Hallelujah.
Atoe vyake si rahisi.
To give out their own possessions, it's not very easy.
Tajapotoa ni kule kutimiza sheria tu, aambiwe mkubwa amefanya, lakini yeye shilingi yake hata ikaanguka anaiokota,
Even though they give it out, just fulfilling the law, to be told that the boss has done it. But he himself, he will pick even a shilling that has dropped.
asemi ni shilingi hiyo, acha ikae.
And he just doesn't pass it by.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hivyo
Therefore,
ukiwa humu, Mungu wetu si dhalimu.
if you're right here, our God is not unjust.
Haleluya.
Hallelujah.
Ujaliwe tu moyo wako kujitakasa na mikono yako kujitabisha kutenda mapenzi bila kuchoka, bila kukata tamaa, bila kuchoka, bila kukata tamaa, bila kusita, bila kuzimia moyo, bila kuzimia moyo.
Be enabled in your heart to cleanse yourself, in your hands, you trouble yourself to do his will without getting tired, without despairing, without being weary, without despairing, without hesitation, without fainting, without fainting.
Wokovu wa Bwana utauona,
The salvation of the Lord, you shall see it.
utauona, utauona, maana Mungu si dhalimu.
You shall see it. You shall surely see it, because God is not unjust.
Haleluya.
Hallelujah.
Hujaona Usike kutubu dhambi na kuacha.
You've not seen, not just confessing and forsaking.
Wokovu wa Bwana utauona.
You shall see the salvation of the Lord.
Uzima kamili utakuja kesho.
You shall see the complete illness.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio uangalie sana mwongofu.
So you should observe as a Christian.
Ikiwa maishani mwako unahisi kutoufikia utukufu wa Mungu mahali,
If in your life you feel you're not getting to the glory of God, don't blame anyone.
usilaumu mtu. Siri usijivike haki.
You should not feel that you're just like this friend.
Kama rafiki huyu. Usijivike haki, maana mwenye kujivika haki hutafundishika tena.
Don't justify yourself. Because if you justify yourself, you'll not be teachable.
Kujivika haki hutafundishika tena.
If you justify yourself, you'll not be teachable.
Ukilaumiwa hutalaumika.
If you're blamed, you'll not accept it.
Na dunia hii kulaumika kuko.
And in this world, there is being blamed.
Wanaokulaumu huwa wanataka utengezeke.
Those who blame you want you to be amended.
Wanaokurudia huwa wanataka usafi wa Mungu.
Those who prove you, they want you to get to the cleansing of God.
Haleluya.
Hallelujah.
Anayekufundisha, anayekurudia huwa anakutakia ufikie wema wa Mungu.
One who teaches you, one who reproves you, they want you to get to the wellness of God.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini mwenye kiburi hafundishiki, maana yeye amefika, yeye ameshajua.
But one who has pride, they're never teachable because they have already attained. They have already known.
Sasa wamfundisha kwa nini?
So why are you teaching them?
Wamsahihisha kivipi?
Why are you correcting them?
Ndio ukitaka uokoke saa yote, jiweke kuwa marafiki na watu ambao kiroho chako ni zaidi ya chako,
For you to want to be saved all the time, you should be a friend. Those people who are surpassing you, because they always correct you.
maana watakukosoa saa yote, na kule kukosolewa ndio unapata hatua ya kuokoka.
And being corrected, you get another step into salvation.
Lakini wewe hujafikia kutakasika, na marafiki zako ni wale nao ambao hawajafikia kutakasika.
But once you've not got to salvation, and your friends are those who have not got to the cleansing, you are going to deceive one another, because there's no one who will teach another.
Mtadanganyana bure, maana hakuna atakayefundisha mwingine. Lakini uokoke,
If you want to be saved,
fanya urafiki na watu wa rohoni ambao kiroho chao kimezidi chako.
learn to be friendly with the spiritual people, that their spiritual level is higher than yours.
Amen.
Amen.
Ambao wana upendo kuzidi wako,
Those who have love that is surpassing yours.
ambao wanajifunza kusamehe kuliko wewe.
Those who are learning to forgive more than you do.
Lakini rafiki zako ni wale washindao kusengenya watu.
But your friends are those who always talk ill,
Vile wewe hujafikishwa kushinda kusengenya, marafiki zako ni wale nao wenye kusengenya.
and you've not been able to overcome talking ill. And then your friends are those who backbite.
Hutatakasika.
Then you cannot be cleansed.
Haleluya.
Hallelujah.
Hutatakasika.
You'll never be cleansed.
Utakuwa mchafu hivyo,
You are always going to be unclean,
na Mungu hataonekana maishani mwako.
and God will not manifest himself in your life.
Umuongo na marafiki zako ni wale waongo.
You're a liar, and you also have friends who are liars.
Kama wajua wewe uongo umekushinda,
If you know you've been overcome by lying,
jiweke marafiki na wandugu walioshinda uongo, ambao hawataki uongo.
be friends with people who have overcome deceit, who do not want to be deceitful.
Hata ukisema uongo nakwambia hapo hapana.
If you lie, they say no.
Ambao hawataki masengenyo, ambao hawataki kulaumu.
Who don't want backbiting, who do not want to blame.
Ujapoanza kulaumu nakwambia wachana na hayo maneno.
Even though you blame them, they'll tell you to let it go.
Kama wasema ndugu huyo ana unyonge, ulimfundisha,
If you see that they have flaws, did you teach them?
utaokoka.
Then you shall be saved.
Utaokoka kabisa. Lakini wewe wa kulaumu ushindao nao ni wa kulaumu,
You're blaming and you always stay with those who blame.
wa kunungunika na washindana watu wa kunungunika.
You murmur and you stay all day with people who murmur.
Kiroho chako hakitaenda juu,
Then your spirit will never go higher.
utaokoka.
You shall never be saved.
Ndio mimi kilichonisaidia hapa, nilikuwa marafiki na watu ambao kiroho chao kiko juu,
So what helped me here? I was friends with people who had higher spiritual levels, the preachers,
wahubiri na wandugu ambao na waona wana kiroho kimezidi.
and brothers who I see that they have higher levels in their spirits.
Haleluya. Ndio nilikuwa nawapenda kukaa na wao
Hallelujah. That's why I was loving to stay with them.
ambao wanaweza kunionya na kunifundisha, na nionapo nina unyonge nimewashirikisha
Those who can warn me and teach me. And when I have any flaw, I tell them.
unyonge wangu, nawashirikisha, maana najua hawa hawataunga mkono unyonge wangu,
I tell them about my feebleness, because I know these people, they'll not partake in my weakness.
hawataniambia wewe kaa hivyo utaokoka kesho.
They'll not tell them, just stay like that, you'll be saved tomorrow.
Watanikemea, watanifundisha.
They'll rebuke me. They will teach me.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio kilichonisaidia, ijapo nilikuwa na kutofaulu kwingi na kushindwa kwingi kiroho, lakini kwa sababu nilikuwa na marafiki zangu ni wahubiri wa baba missionary, hata ninawafuata feri kila asubuhi Jumamosi.
So that's what helped me. Even though I was lacking successfulness and a lot of defeat spiritually, but because my friends, the preachers of our founder, father missionary, I was following them on Saturday at the ferry.
Haleluya.
Hallelujah.
Wanaenda Malindi, wanaenda wapi
They're going to Malindi and other places.
kuwasalimia, Bwana asifiwe.
I greet them, praise God.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio kilichofanya mimi niokoke na manyonge mengi.
That's what made me be saved from so many feebleness.
Lakini wewe undugu kweli, lakini hutaki marafiki wakwambiao ambao wanaweza kuambia hapa sivyo na hapa sivyo, hapa kunafanywa hivi na hapa ndugu anatembea hivi.
But you're a brother, but you do not want friends that tell you that this is not it, and this is not it. This is what you should do here. This is how brothers walk here.
Watu kama hao huwataki udada, lakini watu kama hao huwataki.
You do not want such people. You're a sister and you do not want such people.
Basi utabaki mnyonge miaka yote, utabaki muongo kila siku.
Then you're always going to be feeble all year. You'll always be a liar.
Utaona unapenda wale waongo waongo wale
You'll always love those who are lying.
ambao wanakusifu, hawataki kukusahihisha, maana wanaogopa hutakuwa marafiki na wao, hutaokoka.
Those who praise you, they do not want to correct you because they fear you'll not be friends with them. You'll not be saved.
Haleluya, hutaokoka.
Hallelujah.
Basi
You shall never be saved.
Yesu akamwambia, kweli ni kweli umeshika haya yote, lakini umepungukiwa na neno moja.
And Jesus told him the truth. Truly, you've upheld all that, but there's something that you're lacking, one thing.
Enda zako ukauze ulivyo navyo, uwape masikini, utolee Mungu, ndipo utakuwa na ufalme wa mbinguni.
Go and sell whatever you got and give it to the poor and give to God. That's when you're going to inherit the kingdom of heaven.
Utauona maishani mwako, kwa kazi zako, kwa biashara zako, kwa ndoa yako.
You'll see it in your life, in your works, in your merchandise, in your marriage.
Haleluya.
Hallelujah.
Akakasirika.
And he was grieved.
Nataka wandugu wa kumsifu tu, wewe ni waajabu kwenda, wewe ni waajabu.
He wanted brothers to praise him all the time.
Amepata mtu wa rohoni wa kumfundisha, akamchukia.
He's got a spiritual man to teach him, and he hated him.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Una mizaha, watakuokoka na mizaha.
You have all. If you want to be saved from doing things that aren't right, you should be away from people who like insults.
Fanya urafiki na wandugu na wadada ambao wamepona mizaha, maana ukinena mizaha watakukemea
Because if you speak things that are contrary, they'll rebuke you and they'll teach you the way to be saved.
na watakufundisha njia ya kuokoka. Lakini una mizaha na ushindana nao ni wa mizaha.
But you have a lot of things that aren't right, and you stay with those people.
Haleluya.
Hallelujah.
Utaokoka, utakuwa mtu wa hivyo hivyo kwenda tu.
You shall not be saved. You are always going to be that way all the time.
Ndio ukiona hufikii baraka za Mungu
So if you see, you are not getting into the blessings of God.
si bure, umepungukiwa na neno moja.
It's not in vain. There is one thing that is lacking.
Yaweza kuwa mtu si hesabu mwingine bora.
You are one who doesn't esteem other people better.
Saa yote watafuta nafsi yako ishibe hiyo.
You want your soul to be filled.
Huna kuhesabu mwingine bora, huna kutamania mwingine mema.
You don't esteem another better. You don't wish for another to get good.
Umepungukiwa na neno moja, huna kuhesabu mwingine bora.
There's one thing that is lacking. You don't esteem another person better.
Haleluya!
Hallelujah.
Hilo ni la Mungu hilo.
Now that's the word of God.
Umeshika yote kweli, lakini umepungukiwa na neno moja, huna kuhesabu mwingine bora.
You've upheld all things, but there's one thing lacking. You don't esteem other people better.
Udada huna kuhesabu mwingine bora.
You're a sister who doesn't esteem other people better.
Hata umepata njia ambayo ni ya kufanikisha wewe na wengine, lakini hutamwambia jirani yako hapo kwamba kuna njia fulani ukiifuata waweza fanikiwa.
You've got a way that can make you succeed and other people, but you'll not tell your neighbor that there is a way. If you follow it, you can succeed.
Umeijua wewe, utaenda peke yako,
You've known it and you'll go all alone.
na ni jambo la watu wote.
And it's something for all people.
Una wivu, hupendi kufanikiwa kwa wengine.
You are envious. You don't love when other people succeed.
Kweli una mikono safi kweli, una matendo mema kweli, hata unawaza kwa nini nisione baraka, lakini umepukana neno moja, umtu wa wivu.
You are having clean hands and you have great deeds. You are thinking why you shouldn't get blessings. But there's something lacking, one thing. You are one who is envious.
Haleluya!
Hallelujah.
Huna amani na kufanikiwa kwa mwingine, na kushiba kwa mwingine, na amani ya mwingine.
You don't have peace with someone's prosperity, with someone else being filled, and the peace of another person.
Haya, ukauze hivyo,
So you sell all that.
ndio ufalme wa mbinguni utauona.
That's when you'll see the kingdom of heaven.
Haleluya, amen.
Hallelujah. Amen.
Unakuhubiri kuzuri kweli kwako wewe, lakini hata ukija kwa wazee wa kanisa unaangaa, mimi nilihubiri hivi na nilihubiri hivi.
You preach very well according to you. But when you come to the church elders, you don't say that you preach this way and that way,
Kutoa ripoti ya kuhubiri kwako angaa utokosolewe, hutaki,
so that you are corrected over your preaching, but you do not want it.
maana watakufundisha
Because they will teach you.
umhubiri, lakini kutoa ripoti ya kule ulikotoka watakaangaa uonekane, je, ni Roho wa Mungu anakutumia?
You are a preacher, but giving out a report from where you came from. You want to be seen if it's the Spirit of God using you.
Haleluya!
Hallelujah.
Unasikia kuogopa, basi utaendelea kuwa na kiroho chako hicho kisicho na baraka.
You feel you fear. So you're going to have your spirit that is not blessed.
Haleluya,
Hallelujah.
haleluya!
Hallelujah.
Na hutafundishika basi.
And you'll not be teachable.
Angawa hapa ni kweli, lakini ungefanya hivi na hivi na hivi na hivi.
That it's true over here, but I did this and that.
Unaogopa?
You're fearing.
Basi utaendelea kuwa kutofahamu hivyo hivyo.
So you're going to not have the know-how all the time.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio Bwana Yesu mwenyewe alituma wanafunzi wake kwenda kuhubiri huko na huko na huko na wakaja wakamwelezea mambo yote waliyoyafanya huko,
That's why the Lord Jesus himself, he sent his disciples to go and preach. And they explained everything that they did
ili watolewe makosa, wasahihishwe.
so that they are corrected.
Hili nikalifundisha huyu, nikamfundisha hivi, lakini nikafika mahali nikaona hapa sijui kama nilifundisha sawa.
So they were taught, they taught this. I taught this person. I taught this and it got to some point I feel I led them in this way, but I don't know if it's right.
Huyu nikamuongoza hivi, lakini sijui kama ni sawa. Hapo ungemuongoza hivi na hapo ungemfundisha hivi, lakini hata hivyo haya ulimfundisha si makosa.
This is how I led them. This is how I taught them. And all the same, whatever you taught is not bad.
Oh, kumbe hapo ningefundisha hivi na hivi.
So there, you should have taught this and that.
Haleluya.
Hallelujah.
Natamani nikirudi huko tena, ndugu yule, dada yule, nitamuongoza hivi tena na hivi tena.
I desire when I go back, that's it, sir, brother. I will lead them in this way and that way.
Hivyo unapanda kiroho chako.
So your spiritual level is now going higher.
Lakini muongo akaa na waongo.
So you are a liar and you stay with the liars.
Mtu wa fitina, marafiki zako ni wa fitina.
You are one who has discord and you stay with such people.
Ni dhambi imekushinda, watafuta wale walioshindwa ndio unashirikisha wao.
A sin has overcome you. Then you go and tell those who have also been overcome.
Watakwambia hayo ni majaribu ndugu, ni majaribu, funga macho.
Then they'll just tell you those are just trials, just close your eyes.
Wale wa rohoni waliookolewa na Bwana Yesu unawaogopa.
Those who are spiritual that have been saved by the Lord Jesus, you fear them.
Haleluya.
Hallelujah.
Sasa utaona hufikii kushinda pepo,
So you will see, you don't get to overcome the devil.
utamfikia kumshinda.
You will not overcome the devil.
Mtu wa peke yako peke yako wewe unayekataa ndugu wa rohoni waliokombolewa na Bwana Yesu, atakuweza kesho utakuja fanya neno kubwa.
One who is always alone, who do not want the spiritual brothers, who are saved by the Lord Jesus, you will come and do a greater thing tomorrow.
Haleluya.
Hallelujah.
Kubwa lenyewe, hata vile usivyotaka kujulikana ndio litajulikana basi.
A very great thing. Whatever you didn't want to be known, it shall be known.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana ulikataa kuziba ufa,
Because you did not want to fill up the crack, so tomorrow you're going to construct a whole wall.
sasa utajenga ukuta sasa. Amen.
Amen.
Na Waswahili wanasema
And there is a saying that says, if you do not fill a crack, then the wall will fall off.
usipoziba ufa maana ukuta utaanguka. Na kujenga ukuta ni kazi ngumu,
And bringing up a wall is very hard.
mpaka ubomoe, uchimbe tena msingi,
It's until you make the foundation,
sasa waanze kujenga tena.
then you start reconstructing again.
Na ilikuwa ni ufa, ungeuziba mapema, ukatafuta maarifa kwa wandugu na wadada, watakwambia weka chuma across hivi, chimba across, uweke chuma, uchapie simiti,
And it was just a crack that you could have filled it up early. I look for prudence from brothers and sisters and tell you to put an iron rod across. And then you put the rod and put some cement.
utaziba ile nguvu ya kutanuka hiyo.
Then you're going to fill the crack so that it doesn't increase.
Haleluya.
Hallelujah.
Wewe wasema mimi najua.
You say that you know.
Wajua kweli, lakini kuna wandugu wanajua kuliko wewe.
Yes, truly you know it. But there are brothers who know more than you do.
Kuna wadada wanaufahamu kuliko wewe.
There are sisters who know more than you do.
Haleluya.
Hallelujah.
Ukitaka ufahamu, kaa na wenye ufahamu uliozidi.
If you want the know-how, you should stay with those who have more know-how.
Na ukitaka maarifa, fanya marafiki na wenye maarifa zaidi.
If you want wisdom, you should stay with those who are more prudent.
Nawe kesho utakuwa na maarifa yaliyozidi.
And tomorrow you're going to have no more knowledge.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Mimi nilifundishwa hivi,
That's how I was taught.
nikawa marafiki na ndugu wa rohoni.
I was a friend with the spiritual brothers.
Siku moja nikamwendea baba missionary, nikamwambia mimi sikupokei,
One day I went to the father missionary and told him, I do not receive you.
nataka nifundishwe hata.
I want to be taught.
Nachukia vile unaonya watu.
I hate the way you warn people.
Kwa hivyo
Therefore,
kaniambia ya ngoja nikafanye kazi nitakuita.
so he told me, let me go and work, I'll call you.
Akaniita, akanipenda, akaniitia mtafasiri wa Kigiriama hapa.
Then he called me, and he loved me, and called me a translator of the Giriama language, and even the Swahili language.
Na mimi hata hiyo Swahili kwa mtihani wa form 4 niliipata point 1.
In my Form 4 examination, I got 1 point,
Maana yake niliipita kabisa Swahili.
meaning I passed very well.
Lakini missionary kwa kule kunipenda, anajua mimi ni mzaliwa wa hapa Pwani.
But because missionary loved me, he knew that I was born here in Coast Province, and I know Swahili.
Tena Kiswahili nilimuelezea na kijua, nimekisomea kando na kuzaliwa hapa.
I have gone to school and read it. Despite being born here,
Lakini kwa kule kunipenda, kutaka nipate ufahamu, anajua Kiswahili kweli, lakini kwa kule amenipenda, anaona natafuta kuokoka.
But because he loved me, desiring for me to get the know-how, he knows that I know Swahili, but because he loved me and he knows that I'm seeking salvation,
Ndio maana nimefanya urafiki na watu wa rohoni.
that's why I'm friendly with people who are spiritual.
Akashangaa, si rahisi mtu aseme namna hii kwamba mimi nachukia jinsi unavyofundisha watu.
So he knew that it's not easy for someone to speak up, that I hate the way you teach people.
Nikuonyesha huyu ndugu hataki awe hali hii, ile nguvu inayomlazimisha kuchukia maonyo hataki, ndio maana amekashifu.
It shows that this brother does not like it. The power that forces him, he does not want it. That's why he's against it.
Haleluya.
Hallelujah.
Akanitia mtafasiri.
And then he called a translator.
Shetani akaniambia, wewe unawekwa mtafasiri kwani wewe hujui Kiswahili?
And the devil told me a translator is being put. Don't you know Swahili?
Nikampinga shetani.
I opposed the devil.
Moyoni nikamwambia pepo toka kwa jina la Yesu.
In my heart, I said, the devil be cast out in the name of Jesus.
Missionary ameniwekea mtafasiri maana anataka niokoke.
Missionary has put a translator because he wants me to be saved.
Basi Sami mwenda zake akatafasiri Kigiriama,
So the late Sami was able to translate in Giriama language, and missionary was speaking in Swahili.
missionary anaongea Kiswahili. Akaniambia, ndugu, jinsi ile unayochukia wewe tunavyoonyana, hata watu wako wengi tunaonyana, wewe wasema huyu angemvuta kando.
And he told me, brother, the way you hate, how we warn one another, and people are so many and yet we warn. You say that you could have been pulled aside.
Huwa onyo hilo si la huyu peke yake.
Now the warning is not only for him.
Huwa Mungu ameona hata kuna wengine hapa wana unyonge huo kama unafanana kama huo,
God has seen that we have people who has the same weakness as that,
ndio Roho ameamuru huyu afundishwe waziwazi mbele za wengine.
so that the Spirit has commanded for them to be warned.
Sasa akanambia, ndio wewe kwa kukataa kufundishika hivyo, niangalie mimi kwanza.
That's why he told me, because you do not want to be teachable, now look at me first.
Naangalia huyu Sami, jinsi tumebarikiwa na jinsi tunametameta na jinsi tuna baraka na jinsi tuna amani na tuna uzima kamili.
And look at Sami. How we have been blessed, how we are glowing, how we are blessed, how we have peace, and we have wellness.
Wewe mara ni kwe kwe kwe.
But you always have asthmatic attacks.
Umetuzidia nini ndugu?
So what are you surpassing us with?
Basi sisi tuna uzima huu na baraka hizi na amani hii kwa jinsi ya vile tunavyoonyana ambavyo wewe vinakuchukiza.
So we have this wellness and this blessedness and this peace because of how we warn one another that you are offended with.
Haya, enda ndugu, si mimi unayenichukia, ni tangu kwa baba yako na mama yako.
Now you go, brother. It's not I who you hate. It's from your father and mother.
Rudi huko mwambie Mungu nisamehe, maana mimi ni baba yako wa rohoni na kuonya hivi ili upate kuokoka.
You go and tell God to forgive you. Because I'm just your spiritual father. I'm warning you so that you can be saved.
Hakuniombea, akaniambia enda amwambie Mungu akusamehe tangu kule.
He didn't pray for me, he just told me to go. Go and tell God to forgive you.
Kutaka nataka siwezi.
I really want, but I'm unable to.
Haleluya.
Hallelujah.
Na Paulo alisema katika Warumi 7 kuendelea,
Paul said in Romans 7,
kuanzia mstari wa 15 kuendelea, ikiwa lile nitakalo kulifanya silifanyi,
from 15 onwards, whatever I want to do, I do not do it.
lile jema nitakalo silifanyi, lile baya nisilolitaka ndio nalolitenda.
The good that I want to do, I don't do it. The evil thing is what I do.
Kufundishwa nataka, lakini najikuta nimekataa.
I want to be taught, but I reject.
Si mimi, nafsi yangu ni dhambi inakaa ndani mwangu.
It's not I, but the sin that dwells in me.
Ni mtumwa wa shetani.
I'm a slave of the devil.
Shetani amenifanya mtumwa, nifanye nisiyotaka, niende nisikotaka.
The devil has made me a slave to do what I do not want to, to go where I do not want to.
Mipango ya kando sitaki, lakini najikuta nimeenda huko.
I do not want to go to infidelity, but I find myself going into it.
Baadaye ni majuto na kuhukumu.
I now regret and a lot of judgments.
Huwa si mimi.
It's not I.
Na ukitaka ushinde, jifanya rafiki na watu ambao wameokoka na mipango ya kando.
And if you want to overcome this, be friendly to people who have been able to overcome infidelity.
Haleluya.
Hallelujah.
Useme ile kweli, mimi msione hivi, lakini nguvu fulani imenishinda.
And you say the truth. Don't look at me like this, but I'm overcome with this strength.
Watakufundisha wao waliokolewaje, walifundishwaje hata wakafikia kumshinda shetani.
They will teach you how they were saved, how they were taught, until they were able to overcome the devil.
Lakini wewe uko hivyo na marafiki zako ni wale nao walioshindwa.
But you are right that way, and your friends are those who have been overcome.
Mazee, mimi jana jamaa nilikuwa celebration huko.
Oh man, you know, yesterday I was in celebration, okay?
Oh, hata mimi kesho nitaenda.
I will also go there tomorrow.
Unaogopa kuja kwenye nuru,
You fear to go to the light.
basi dhambi yako hiyo itakaa.
So that sin will dwell.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Lakini ukitaka kumshinda shetani, uokoke na unyonge ulionao, ule unyonge wako ule, tafuta dada ndugu ambaye ameokolewa nao,
But if you want to overcome the devil and be saved from the feebleness you got, the feebleness that you got, look for a brother and sister who has been saved from it and stay with them and be friendly with them, and they'll rebuke your feebleness.
shinda naye, mfanye rafiki, atakemea unyonge wako huo. Haleluya.
Hallelujah.
Kesho utaokoka.
Tomorrow, you shall be saved.
Kesho utaokoka.
Tomorrow you shall be saved.
Kesho utaokoka kwa jina la Bwana Yesu.
You shall be saved tomorrow in the name of the Lord Jesus.
Maana umependa nuru, umechukia giza.
Because you've loved the light. You've hated the darkness.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio Yesu akasema katika Yohana 3:16, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu akamtuma Yesu mwana wa pekee, kila mwaminie aokoke.
And that's why Jesus said in John 3:6, for God so that loved the world that he gave his only begotten Son, whoever believes in him shall be saved.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini
But
wale wasiotaka kuokoka
those who do not want to be saved, they hated the light because their ways were in the darkness.
waliichukia nuru, wana matendo yao yalikuwa gizani. Hawakutaka kuja kwa ndugu wenye nuruni,
They didn't want to come to brothers who are in the light,
maana matendo yao yasije yakakemewa.
lest their deeds are rebuked.
Na wakikemewa matendo yako unaokoka.
And once you're rebuked about their deeds, you're saved.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Ukisoma hapa kwa Filipi hapa 2 anasema kila mmoja asiangalie mambo yake mwenyewe, bali kila mmoja aangalie mambo ya wengine.
If you read Philippians 2, he says, everyone should not look at their own things, but they should also look at other people's things.
Haleluya.
Hallelujah.
Umepungukiwa na neno moja, huna kuangalia mambo ya wengine.
There is one thing that is lacking. You do not look at other people's issues.
Ndugu mmoja leo amekuja anasema, mimi nilikupokea sana, niko kanisani mahali, lakini mimi nainua nyumba ya mwanzilishi na wandugu wengine wabarikiwe, hata mimi mwenyewe sijitaji.
A brother has come today. I really received you. I was in a church somewhere, but I'm just lifting the house of the founder so that they can be blessed. But I do not mention myself.
Lakini ajabu, mwisho wa yote wanaleta vya wandugu hao na nyumba ya mwanzilishi na wandugu wengine, lakini nami sikosi changu hapa, hata sijizungumuzi mimi.
But the amazing thing, they bring for the brothers and the house of the founder and to other brothers, but I do not miss out my own. I don't talk about myself.
Mimi nataka kuinua tu kama ulivyotuambia.
I always uplift the way you told us. Okay.
Amekuja asubuhi pale akasema, naona ajabu sana, kadri ninavyoinua wengine, tuangalie nyumba ya mwanzilishi na kulisha mkutano na kubariki wandugu na wadada.
He's come in the morning to me, and I'm so surprised. The way I uplift another, let's look at the house of the founder and feeding the crusade and blessing brothers and sisters.
Haleluya.
Hallelujah.
Basi wanaleta vya wandugu, hata hivi nimeleta vya wandugu na wadada,
So they bring for the brothers, and today I've brought for the brothers and sisters.
lakini tena mimi hata sijitaji.
But again, I do not mention myself.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini tena naona humo ndani kuna vyangu humo humo.
But I see in the middle, there are also my things.
Nikasema basi wewe ni heri wewe, ni heri wewe.
And I say, blessed you are. You are blessed.
Nawaambia siku hizi wandugu na wadada, mbiu ya mgambo ni kuangaliwa yeye, na ni wakavu mpaka kesho, na watu wakuwa wakavu mpaka kesho.
I told him nowadays, brothers and sisters, and they are announcing it's for him to be looked at. And they are always dry till tomorrow. And they shall forever be dry.
Lakini siri ya kubarikiwa, inua mwingine, hesabu mwingine apate mema, hivyo umetenda la Mungu.
And but the secret to blessings, uplift and exalt another, and for the other to get good, then you've done the will of God.
Akakaa na watu kwa mkutano,
And he sat with people at the gathering.
mwisho wanafunzi wakamwendea Bwana,
At long run, the disciples went to him
wakamwambia, Bwana,
and told him, Lord,
hawa watu tangu kae nao masaa yote wamechoka
these people, you've sat with them all time and they are tired and they're very hungry.
na wana njaa hawa. Haleluya.
Hallelujah.
Waache waende, madam mmemaliza mkutano, waache waende
Let them go. To go. Provided you're done with the meeting, let them go.
vijijini na mashambani
To go to the farms and the villages,
wakatafute vyakula na kwa kulala.
to go and look for food and where to sleep.
Amen.
Amen.
Akawaambiwa hapana, wapeni ninyi chakula.
And he told them, no, give them food.
Hatuna.
We do not have it.
Maana watu walikuwa wanapata watu 5,000 wanaume, kando na wanawake.
Because we had 5,000 men, besides the women.
Wanaume peke yao 5,000, wanawake hawajahesabiwa na watoto hawajahesabiwa.
The men were 5,000. The women were not yet counted. And the children were not yet counted.
Yesu akasema wapeni ninyi chakula.
Jesus said that you should give them food.
Ninyi wanafunzi wapeni ninyi chakula.
You as the disciples, give them food.
Wakasema sisi hatuna, tulicho nacho ni samaki wawili na mikate 5.
And they said, we do not have food. We have 2 fish and 5 loaves of bread.
Hii ni nini kwa watu 1,000 hawa wote?
And how will it be enough with all these thousands of people?
Haleluya.
Hallelujah.
Wapeni ninyi chakula.
You give them food.
Ndio mhubiri kazi yake ni kuwapa watu chakula,
So as a preacher, you should be giving people food.
kuwahubiria watu kumpenda Mungu na kutolea Mungu, kupenda wengine.
To preach to people of how to love God and giving out to God. Loving other people.
Haleluya.
Hallelujah.
Hata we mwenyewe hujioni kitu hapo ndani.
You don't see that you deserve, and feeding other people to be filled so that they're blessed and they have peace.
Kulisha wengine washibe, wabarikiwe, wawe na amani. Haleluya.
Hallelujah.
Wakiwa na amani hao, wakishiba hao, wakibarikiwa hao kwa kazi zao, wakipata amani kwa miji yao.
When they have peace, and once they are filled, and once they're blessed in their works, when they have peace in their homes, hallelujah, you too, you shall not miss a cup, a basket that is filled.
Haleluya. Wewe nawe hutakosa kikapu kilichojaa tena.
Akawaambia waketisheni 50 50 50 50.
And he told them, let them sit. 50, 50 people, 50 people.
Akachukua ile mikate mitano na samaki wawili, akamshukuru Mungu.
And then he took the 5 loaves and the 2 fish, and he said, thank you to the Lord.
Akawaambia, akawapa haya, gawanyeni sasa.
And then he gave them so that they can share.
Sijui walikatakataje, kukatakata inajaa kikapu anaweka.
And once they cut it and filled the basket, and they give it.
Maana Yesu alikuwa ameomba.
Because Jesus had prayed.
Watu wakala, wanafunzi hawakula kwanza, watu wakapisha watu wale kwanza mpaka wakashiba.
People ate. The disciples did not eat. The people ate fast until they were filled.
Ndio Yesu akawaambia sasa, haya okoteni zilizobaki.
That's when Jesus told them, now pick what's remaining.
Walipookota
Once they picked what was remaining,
yale mabaki ya vyakula ambavyo wamekula mpaka wamebakisha,
after they had eaten until it remained, because they were already filled, until the bread was left, and we had some fish that was left.
maana wameshiba mpaka mikate imebaki na samaki zimebaki, zilijaa vikapu 12, kila mmoja akachukua chake, kikapu kilichojaa.
12 baskets remained. Everyone took their own basket, a cup that was filled.
Maana kwanza waliketisha watu wakawalisha kwanza wao.
Because first of all, they made people to sit and fed them fast.
Siri ya baraka ni kulisha wengine kwanza,
The secret to blessings is feeding other people first
kuwaongoza kwa Mungu, watolee Mungu zaka, wajenge makanisa, wabariki wa ndugu na wadada.
and lead them to God, to give to God tithe and construct churches and bless brothers and sisters.
Unaongea hivyo kama wewe huvitaki.
You do it as if you do not want it.
Wakibarikiwa Mungu hatakuacha.
Once they're blessed, God shall not forsake you.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio utasema mbona mimi nahubiri kweli, nashuhudia kweli, natumika kweli, nakaona mbona sioni baraka zile?
So you're going to ask, I'm really preaching, I'm testifying, I'm really serving, but how comes I'm not seeing those blessings?
Umepungukiwa na neno moja.
There is something or one thing lacking.
Huna furaha ya mwingine kushiba kwanza.
You are not happy when another one is filled first.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio utakosa vikapu vilivyojaa.
So you're going to miss the baskets that are filled.
Amen.
Amen.
Vilijaa vikapu 12.
12 baskets were filled.
Waliambiwa kwanza waketisheni 50 50.
They were told to sit 50 people, then you are able to share it out.
Alafu ninyi gawanyeni kwanza, sava kwanza. Sasa hao wahubiri ndio walikuwa servers kwanza, mpaka watu wakashiba, ndio wakaambiwa haya kusanyeni vilivyobaki.
So the preachers were the ones who were the servers until people were filled. Now that's when they were told to pick what was remaining.
Hapa samaki zimebaki na mikate.
If the fish were remaining and the bread was also remaining.
Hawa 50 hapa wamekula mpaka wamebakisha, na wale 50 pale wamekula mpaka wamebakisha.
The 50 have eaten until they've left some remainders. Other 50 ate and something was remained.
Amen. Lakini wewe wajihubiri wewe tu, upewe 150, basi utabaki wa 150.
Amen. But you preach about yourself. If it's 100 or 50, then you're always going to remain of 150 shillings.
Wa 150. Lakini kikapu cha kujaa hutakiona siku zote.
But a basket that is filled, you shall never see it at all times.
Haleluya.
Hallelujah.
Kamwambia ni heri wewe umegundua siri.
I told him it's better that you know the secret.
Anaambia hivi, nimeleta baraka za wandugu na wadada na nyumba ya mwanzilishi, mimi nami nina zangu, hata nimeshangaa nami.
He said that he's brought blessings for brothers and sisters and the house of the founder. I also have my own, and I thank God.
Amen.
Amen.
Wakiandika vipawa vya wengine, nami nikiangalia nami niko humo ndani.
If they read the gifts of others, I'm also included in it.
Na hata sijihubiri mwenyewe.
And I don't preach about myself.
Akaniambia asante sana kwa mafundisho hayo.
And he told me, thank you so much for the teaching.
Ananiambia ulitufundisha hivyo juzi tulipokuja kwa mkutano.
He said, you told us the other day when we came for the crusade.
Nikamwambia ni heri wewe.
I said, blessed are you.
Ni heri wewe.
You are blessed.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Basi
That's it.
wasema kwa nini na kazi nzuri na sioni baraka?
You say, why do I have a good work and I'm not seeing blessings?
Umepungukiwa na neno moja.
There is one thing that is lacking.
Mtu wa kujihesabia bora wewe si wengine.
You are one who justifies yourself and not another.
Uza hilo, tafuta kuokoka na hilo, na ufalme wa mbinguni wa kupata vikapu vilivyojaa
You should seek to be saved from that. And the kingdom of heaven, you are going to get baskets that are filled.
utakuwa wako.
It shall be yours.
Haleluya.
Hallelujah.
Yale mema unaona wengine wanayapata,
The goodness that you see other people getting,
hata yatakuwa si mpaka uyaombe.
it's not a must for you to pray for them.
Mungu mwenyewe ndiye atayaamuru yakujie.
It's God who will command them to come unto you.
Haleluya.
Hallelujah.
Hata mataifa washangae.
And the nations will be surprised.
Amen.
Amen.
Kwa hivyo wewe umepungukiwa na lipi?
So what is lacking in you?
Kiniacha mimi tutakesha.
If you leave me here, we are going to stay here all night.
Maana huambia mimi huwa nasoma
Because I tell you I read,
alafu naokoka mimi mwenyewe.
and then I'm saved.
Haleluya.
Hallelujah.
Naokoka mimi mwenyewe.
I get saved on my own.
Naokolewa mimi mwenyewe rohoni.
I am saved spiritually.
Namwambia Bwana niumbie roho ya kuhesabu wengine bora.
I tell to the Lord to create in me the spirit of esteeming others better.
Haleluya.
Hallelujah.
Niumbie roho ya kuhesabu wengine bora.
Create a spirit of esteeming others better, not to seek my own things, but to seek you, Christ.
Nisiwe mtu wa kutafuta vyangu, bali vyako wewe Kristo. Amen.
Amen.
Alafu napokuja hapa huwa namwambia Mungu, mimi sijui watu wako wanalipi.
And once I come here, I tell the Lord, I don't know what your people have got.
Ndio hupewa andiko hili na nikaambiwa soma hapa, nafundisha hapa, naonya hivi, ili atakaye afikie baraka za Mwenyezi Mungu.
That's when I'm given this scripture, and I'm told to read this, teach about this, and warn about this. And whoever wants to get to the blessings of the Almighty God.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Ili atakaye afikie wokovu wa Mungu.
Whoever wants to get to the salvation of God.
Haleluya.
Hallelujah.
Kabisa.
Truly.
Ndio Yesu baadaye akachukua wanafunzi wake akaenda nao faragani
That's why Jesus, he later took his disciples and went to them openly,
katika mji mahali panaitwa Bethsaida.
a place called Bethsaida.
Watu wakamfuata huko wengi wengi wengi.
And a lot of people followed him there
Akawahubiria habari za ufalme wa mbinguni.
and preaching to them about the kingdom of heaven.
Kinasema aliwaponya wale wenye haja ya kupona.
And he says, he healed those who had the need to be healed.
Haleluya.
Hallelujah.
So hata sisi nasi leo wanakuja kutoka kila pembe ya East Africa.
So us here, they are coming from all corners of East Africa.
Tumuombe Mungu wetu waje wenye haja,
Let's pray to our God. They come to those who have the urge, those who have the hunger and thirst for righteousness.
wenye njaa na kiu ya haki. Maana chuo kinasema heri wenye njaa na kiu ya haki, maana hao watashibishwa.
And the Bible says it's blessed who have the hunger and thirst for righteousness, so they are filled.
Waje wenye kiu na njaa ya haki, ambao wanatafuta kuokolewa, wenye maswali katika yule jirani, lakini Bwana awajalie kupokea yale ya kuwaokoa yaneno hapo.
They come those who have the hunger and thirst for righteousness, those who want to be saved, those who have questions about the neighbor, but the Lord enables them to receive whatever should save them.
Waje wenye kiu na njaa ya haki, wasiojihesabia haki, walio wanyenyekevu, watafutao, maana atafutaye ataona, na abishaye atafunguliwa, na aombaye atapewa.
Those come who have hunger and thirst for righteousness, those who don't esteem themselves better, those who are humble, those who seek. Whoever seeks shall find, whoever knocks shall be open, whoever asks shall receive.
Ndio tukienda kuomba Mungu wetu tuliombee neno hili kabisa.
So as we go pray to our God, let's pray for this matter.
Haleluya.
Hallelujah.
Wanakuja kweli, lakini waje wenye haja,
They're really coming, but let them come those who have the hunger, those who have the thirst to be cleansed, who have the hunger to see the face of the Lord, not to come to visit.
wenye njaa ya kutakasika, wenye njaa ya kuona uso wa Mungu, si wajao matembezi. Maana kinasema Bwana Yesu aliwakaribisha makutano, wakamfuata, akawafundisha habari za ufalme wa mbinguni.
Because the Bible says Jesus welcomed them, and the crowd followed him and taught them about the kingdom of heaven.
Kwanza akawakaribisha kama vile sisi tunatayarisha kuwakaribisha, lakini walioponywa ni wale waliokuwa na haja ya kuponywa.
He first welcomed them as we prepare in welcoming them. But those who are healed, it's those who had the urge.
Haleluya.
Hallelujah.
Na wenye haja ya kuponywa, kuponywa si magonjwa tu, kuponywa kiroho chao.
And those who have the desire to be healed, being healed is not only diseases, being healed their spiritual levels.
Wenye ambao wamekuwa na utumwa wa uchungu, hawana kusamehe, wamejaa dharau, ni watu wa fitina.
Those who have the slavery in bitterness, they cannot be able to forgive. They are filled with despise. There are people who have discord.
Waje wenye njaa hiyo, fitina yangu hii nikaiache huko, watafute kuwekwa huru kwa nguvu za Bwana Yesu,
Let them come, those who have that hunger. I leave that where I'm going to, so that they can be set free with the forces of Jesus, because it's the slave of the devil, so that they can be set free with the blood of Jesus,
maana huwa ni utumwa wa shetani. Wawekwe huru kwa damu ya Yesu, roho zao ziwe free.
so that their souls are free.
Haleluya,
Hallelujah.
haleluya.
Hallelujah.
Hilo ni moja tuliombee kabisa.
So that's one thing we should pray about.
Bwana, wote wanaokuja
All those who are coming, Lord,
wape kuwa na haja
let them have the desire of being healed, their bodies, their spiritual levels, so that they are cleansed in accordance to your will.
ya kuponywa miili yao, roho zao zifikie kutakasika sawa sawa na mapenzi yao. Haleluya.
Hallelujah.
Tena usalama na ulinzi mabarabarani, mijini na miji yao huko nyuma iwe salama, ulinzi kwa kila njia ya usafiri, kwa ndege, kwa magari, ni kwa tukutuku, ni kwa pikipiki, ni kwa kutembea.
And again, safety and security on the roads, in the homes, in the villages back. Let them be safe. Security with any way that they're going to use to travel, by air, or with the vehicles, or the tuk-tuks, motorbikes, those who are walking, let the Lord secure them.
Bwana walinde. Haleluya, haleluya kabisa, wawe salama.
Hallelujah. Hallelujah. Absolutely. Let them be safe.
Kila sio la kufaa Mungu wetu atuokoe nalo.
Everything not worthy, let the Lord save us from it.
Tunapokaa hapa, Bwana atuokoe katika safari zote na katika kukaa kwetu Wote Bwana tuokoe na kila lisilo la kufaa.
As we stay here, let the Lord save us in all the journeys As we stay here, let the Lord save us with anything not worthy.
Haleluya.
Hallelujah.
Atupe amani.
Let him give us peace.
Atupe amani.
Let us have peace.
Haleluya. Na walioleta barua zao Bwana watimizie haja za mioyo yao ili wamtukuze Mungu.
Hallelujah. And those who brought their prayer requests, let the Lord fulfill their heart desires so that they glorify God.
Bwana awasamehe kile kizuizi cha kutoona uso wa Mungu.
May the Lord forgive them the hindrance of not seeing the face of the Lord.
Bwana awasamehe, awaponye, awape ufahamu.
May the Lord forgive them and heal them and give them the understanding.
Kila vizuizi vile Bwana aviondoe.
Every hindrance, the Lord to take them off
Awasafishe mioyo yao.
and to cleanse their hearts
Asafishe mioyo yao.
and cleanse their hearts.
Kila nguvu zinazowafanya wawe watumwa wa shetani, Bwana awasafishe, aponye nguvu hizo ili wafikie kuona uso wa Bwana.
Every forces that make them the slave of the devil, may the Lord cleanse them and heal those forces so that they can see the face of the Lord.
Haleluya.
Hallelujah.
Kama wewe uliyeuona na mimi niliyeuona, tena bado nikichuchumilia niuone uso wa Bwana.
For if you saw it, I also saw it, and I'm still racing for me to see it, the face of the Lord.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa kuwa na moyo safi
By having a pure heart and pure deeds.
na matendo safi. Haleluya.
Hallelujah.
Na Bwana Mungu wa atafanya, atafanya, atafanya.
And the Lord, God of, shall do it. He shall do it. He shall do it.
Na ndugu zetu Uganda, Mungu akawape uchaguzi wa amani.
And our brothers in Uganda, may the Lord give them a good election.
Amani ile ambayo tumekuwa nayo miaka yote hii ikadumu amani hiyo kwa kila yule atakayeshika usukani, aendeleze amani hiyo.
The peace that we had all those years, and it was enduring, let it endure. And the one who will be getting the seat, let them have the same peace.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Leo nchi hiyo haina njaa, haijui njaa, ni ndizi, ni njugu, wanalima, wakivuna, mvua zinanyesha.
Today that country has no hunger. It doesn't know hunger. It's always bananas or groundnuts. They cultivate and they harvest. The rains are raining.
Amani hiyo ikaendelee.
That peace, let it endure.
Bwana akawape uchaguzi wa amani.
May the Lord give them a good election, a peaceful election.
Haleluya kabisa.
Hallelujah. Truly.
Amen.
Amen.
Tuwaombeeni sana ndugu zetu.
Let's pray for them.
Haleluya.
Hallelujah.
Na akatupe mkutano wa amani.
And let's for us to have a peaceful crusade.
Na wewe nawe tia lako hapo ndani.
And you can also put your matter in it.
Mwambie Bwana, nijalie mikono safi na usafishe moyo wangu.
And you tell the Lord, enable me to have clean hands, and you cleanse my heart.
Safishe moyo wangu.
Cleanse my heart.
Safishe moyo wangu na kila nguvu ya mwilini.
You clean my heart with every force in the body.
Unijalie nguvu ya rohoni.
Enable me a spiritual force and cleanse my heart.
Safishe moyo wangu. Safishe moyo wangu.
Cleanse my heart.
Safishe moyo wangu ili nikufuate kwa haki na kweli.
Cleanse my heart so that I pursue you with righteousness and truth.
Ili nikuabudu.
I worship you in righteousness and truth.
Nikuabudu kwa haki na kweli. Nikuabudu kwa haki na kweli.
I worship you in righteousness and truth.
Nikuabudu kwa haki na kweli.
I worship you in righteousness and truth.
Moyo wangu usafishe Bwana.
You cleanse my heart, Lord.
Haleluya. Na Bwana Mungu wetu atafanya, atasafisha moyo wako.
Hallelujah. And our Lord God, He shall do it. He shall cleanse your heart.
Wewe mwenyewe unajua, yaweza kuwa una kazi nzuri kweli, lakini umepungukiwa na neno moja.
And you know it. You can have very good works, but there's one thing lacking.
Ukienda nyumbani mwako hata mumeo anashangaa, na dada huyu mbona anasema watu wa kanisani, lakini majibu yake ni ya kusukuma tu.
When you go back home, your husband is surprised. What's wrong with my wife? We say we are coming from church, but the answers are not really good.
Hata ndugu anashangaa au dada anashangaa.
And the husband is surprised, or the wife is also surprised.
Haleluya.
Hallelujah.
Na matendo mema kweli, lakini hu safi.
You have very good deeds, but you're not pure.
Una majibu ya amani.
You have answers that are not peaceful.
Hata watoto wanashangaa, kwani mama huwa amekosa na dadi nini?
And even the children are wondering, what's wrong with my mother? Or what does my father do to my mother?
Au dadi huwa amekosa na mama nini?
Or what does my father do to our mother?
Haleluya.
Hallelujah.
Basi umepungukiwa na neno moja, moyoni mwako huna usafi, lakini nje una amani, unacheka.
So there's one thing lacking. In your heart, you're not pure. But outside, you are peaceful and you laugh.
Hapa nyumbani mwako ndio wokovu uonekane kwanza.
Back home, salvation should first be seen.
Haleluya.
Hallelujah.
Basi una mambo ya kuombea.
So you have matters to pray for.
Mbona mimi nikiwa nje nina mengi ya amani, lakini nikiwa ndani ya nyumba yangu, Bwana nisafishe hapa nyumbani kwangu.
How comes when I'm outside, I have a lot of peaceful things, but once I'm in my house, may the Lord cleanse me back home.
Lile ambalo linanitia uchungu uniokoe nalo, ee Mungu wa mwanzilishi.
Whatever is putting bitterness, save me from it, O God of our founder.
Mungu atakutakasa na utauona uso wa Mungu.
And the Lord shall cleanse you. And you're going to see the face of the Lord.
Kwa hivyo tumuombeni Mungu wetu.
So let's pray to our God.
Tumuombeni Mungu wetu.
Let's pray to our God.
Walioleta vilio vyao hapa, Bwana watimizie haja za mioyo yao, na Bwana atawapa.
Those who bore their cries here, may the Lord fulfill their heart desires, and the Lord shall give them.
Pige magoti tumuombeni Mungu wetu.
Let's kneel and pray to our God.
Amen. Nawaomba tusimame.
I ask you to stand.
Tunaamini ya kwamba Mungu wetu
We believe that our God
amefanya,
has done it.
ametimiza yote tuliyoyaomba.
He has fulfilled it. Whatever we asked for.
Maana alisema ombeni mtapata,
Because he said, ask you shall receive, knock it shall be open,
bisheni mtafunguliwa, tafuteni mtaona.
and seek you shall find.
Kama ninyi mnaweza kuwapa watoto wenu vyema,
If you can give your children what's good,
kuomba mkate hutampa jiwe,
when they ask for bread, you do not give them a stone.
kuomba samaki hutampa nyoka.
When they ask for a fish, you do not give them a serpent.
Ninyi walio waovu mwajua kuwapa watoto wenu vyema.
You who are evildoers, you know what's good for your children.
Je, mimi Baba Mungu?
What about your heavenly Father?
Haleluya.
Hallelujah.
Je, mimi Baba Mungu?
What about me as the heavenly Father?
Kwa sababu hamna imani.
Because you do not have faith.
Mwaniomba lakini mna shaka.
You ask, but you have doubt.
Haleluya.
Hallelujah.
Naamini ya kwamba tuna hakika Mungu wetu atafanya, na amefanya.
And I pray and believe that I know our Lord shall do it, and he has already done it.
Na amefanya.
He has already done it.
Na amefanya.
He has already done it.
Na amefanya.
He has already done it.
Haleluya.
Hallelujah.
Funge macho na Pastor Namisi atufungie ibada kwa maombi.
Let's close our eyes and let's Pastor Namisi close with a word of prayer.
Mungu wetu wa mama mwanzilishi, jioni ya leo kwa ujumbe wa kipekee vile umetumia mtumishi wako Baba, na kushukuru kwa uwezo huo Mwokozi. Sante Baba wa mbinguni, vile umesikia mwana wa Mungu hizi sala zote, watu wako wamekulilia mwana wa Mungu, na wewe unafanya, na mimi umefanya Baba wa mbinguni. Tuliza watu wako zaidi na zaidi Mwokozi, mwana wa Mungu uliye hai. Vile mtumishi wako Baba amenena, umzidishie nguvu tena na kumfunika na damu yako zaidi na zaidi Bwana. Funika nyumba ya mwanzilishi wako Mwokozi zaidi na zaidi, mwana wa Mungu. Angalia ulimwengu Baba unateseka, wote wanaenda kuja Baba, wafunike na damu yako watu wako Bwana, ulinzi wa hali ya juu. Bwana Yesu, okoa watu wako, tuliza watu wako, walinde Mwokozi mwema, linda watu wako Baba. Hii ibada na iregesha mikononi mwako, tulianza Bwana mikononi mwako, na iregesha tena mikononi mwako. Funika watu wako Bwana na ulinzi wako hali ya juu. Tuliza mwana wa Mungu, okoa mwana wa Mungu, ponya watu wako Baba, waliye hapa na waliye nje, wote wapate amani. Tuliza mwana wa Mungu, okoa Yesu, okoa. Wewe ni Mungu wako, okoa, okoa watu wako Bwana, wanaenda kuchagua Bwana Uganda. Mwokozi mwema, walinde, kisha mimine roho ya amani, mimi na roho ya amani Afrika nzima, Kenya, Uganda, Tanzania, mimi na roho ya amani, ulinzi wa hali ya juu. Tuliza Bwana Yesu, okoa Bwana Yesu, ponya Bwana Yesu, fungua Bwana Yesu, onekana Baba, ujitangaze sawa na mapenzi yako Mfalme. Sante Baba kutenda, kutimiza, Uliza hayo jioni ya leo nikiamini Mwokozi mwema umetenda na umetimiza. Sante kutenda, sante kutimiza, ni katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu.
Amen.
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 Asante, asante.
Sante Bwana Yesu.
Amen.
Amen.
Mungu wetu atubariki sana sana.
May our God bless us so much. Amen.